Vipi?
Wewe kuna nini tena?
Kuna nini uone demu wako kamwaga maji? Kamwaga maji yangu, mimi mpasha maji ya moto wewe kamwaga.
Sasa wewe naye kwa nini uweke njiani?
Kwa hiyo sasa wewe unanipangia pa kuweka wakati wote humu tumepanga.
Bwana msamehe tuchukulia poa tu ndugu yangu.
Kawaida wakati mwingine tumbo.
Vipi jirani? Mbona chai sasa hivi?
Ah, tumbo linanisumbua, yani linaninyonga.
Pole. Umekunywa dawa?
Ah, nimeenda hospitali lakini sina malaria wala nini. Sasa nahisi itakuwa pengine ngiri, ndio nikaamua nichemshe maji hapa nipate kikombe cha maji ya moto.
Jirani na wewe, ungepima mkojo. Inaweza ikawa typhoid au UTI.
Mkojo tena?
Eh. Sometimes mkojo unakuwa mchafu au typhoid, mchafuko wa tumbo.
Ah.
Ndio hivyo, jitahidi kesho uende hospitali, sawa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe.
Salama mama. Safi za huko. Mbona ghafla? Sawa, haina shida mume wangu. Mimi utanikuta.
Ish. Nani tena?
Mume wangu
Eh?
anarudi, yaani ninavyokuambia hapa sasa hivi anarudi.
We.
Kwa tunafanyaje?
Ndo nakusikiliza wewe sasa. Ish.
Sikiza, nisubiri.
Unaenda wapi sasa? We.
Ashura. Wewe Ashura kodi.
Nini?
Kuna nini? Shoga majanga. Mume wangu sikapiga simu anarudi. Yaani sijui aibu nipeleke wapi. Sasa sikiliza. Achana nayo.
Nisikize nikwambie, mimi nakuomba mshamba nimlete kwako kwa usiku huu, afu kesho mimi ndo mtu. Umenisikia?
Yaani wewe umenistua, sijui nilijua kitu gani jamani.
Sasa wewe uone kama majanga. Mimi ndugu yangu tayari. Naomba unisaidie. Nisaidie bwana kwa usiku huu tu ndugu yangu. Mimi mara ngapi mimi na bwana mimi nakusaidia?
Basi hata kama mambo mengine hayo kutiana majaribuni sasa hivi jamani. Si mwanaume wa mtu yule. Mimi nalala naye usiku huu kweli.
Lakini usiku mmoja nitafanya. Naomba unisaidie bwana, usinifanyie hivyo mwenzio.
Mambo mengine bana makusudi, naanzaje kulala mimi na mwanaume usiku huu saa hizi jamani? Lakini
Sasa mimi aibu nitaipeleka wapi ndugu yangu?
kama sio majaribu kitu gani sasa haya jamani?
Naomba
Ah, mimi siwezi.
nisaidie bwana, naomba unisaidie bwana, usinifanyie hivyo eh. Mimi na wewe nisaidie. Kubali basi, usinifanyie hivyo, muda wenyewe unaenda.
Tatizo vitu vingine tunajaribiana. Ah, mwanaume huyu anakuja na lala kwangu kweli ndugu yangu.
Najua. Naomba unisaidie.
Tusilaumiane jamani.
Sawa, mimi naenda kumchukua sawa.
Karibu panda tulale, usiogope.
Hapo.
Sogea kwa kule mwisho.
Karibu mume wangu.
Ah, asante. Kwambia mwenyewe ushajizoelea.
Yaani
Yaani nakwambia.
nimelala.
Sasa za hapa.
Salama tu za huko.
Ah, ndio hivyo bwana. Nakwambia nilikukumbuka wewe.
Pole.
Asante vipi?
Safi, lakini mbona ghafla mume wangu?
Ah, kuna tatizo limetokea kule ambapo tulipokuwa kazini kule. Sasa si unaona? Kuna mashine fulani imezingua hivi. Sasa kuna kichwa hivi nimekuja kukichukua kidogo. Hata hivyo sikutakiwa kupita huko. Nilitakiwa nipite huko ofisini niondoke kabisa.
Ah, Yaani umenishtua.
Ah, usijali bana.
Usipende bwana kutembea usiku na wewe.
Sasa jamani, si ndio hivyo nikasema nimekumisi ndo nije. Nawe. Yaani hatari nakwambia. Yaani mimi nikiwapa huko yani ndo akili yangu yani wote. Nimekumisi mpaka basi. Jamani. So, basi ndo nikikaa huko mwenzako mimi akili yangu sema ndo nitarudi lini? Nitarudi lini? Na wivu mwenzio.
Hapo umefungaje?
Hapa nimefugaje? Ah, mambo kina Thomas haya basi. Thomas! Naambia we Thomas mwenyewe Thomas. We nini wewe, naona umetulia na nani mama yako huko, ndio ukiamka asubuhi na kunywa supu, sijui ni supu ya nini hiyo. Mimi nilale nini? Nakwambia nishaamka saizi hapa ndo nataka nijiandae niende ofisini, ofisini nikachukua hicho kichwa ili nafikiri kati ya kesho nitaanza safari nitakuja huko. Ya kumisi mke wangu muhimu. Sasa mke wangu mimi sasa nitashindwaje kumisi wakati nikimisi naye ndo kanimisi hivyo. Sina tafuta hela kwa sababu yake. Nani? Wewe mimi sipo hivyo unavyofikiria wewe mjinga. Usinifanyie mambo ya ajabu. Wewe kaa na huyo jamaa yako huyo, kazi yake tu kila sehemu na nani. Ndawa ndio mwambie kwamba nakuja huko. Sasa bana, ngoja basi mimi ndo nataka saizi nielekea ofisini. Thomas mzee wa kumimina. Sawa. Basi baadaye bwana. Thomas ili ni Thomas. Thomas huyu.
Mume wangu, maji tayari.
Aha, maji tayari. Basi sawa. Nimechoka mwenzio wewe. Mchoka hatari. Mwili unaniuma hapa.
Pole.
Utamwaga mkojo wangu.
Sasa ndo mpaka uniguse miguu yangu.
Kama
Za asubuhi.
nzuri.
Sasa hizi shemeji.
Salama, kwema, karibu.
Kwema? Ah, asante.
Pole na safari.
Ah, usijali.
Haya.
Sasa leo ndo nataka kuna chakula nataka uniangalie kizuri.
Sijali mume wangu. Wewe tena?
Ndo niandalie nzito kwa nzito, ugali na maharage. Unajua mambo yangu.
Wewe tena.
Ndio.
Usijali.
Alafu uliniambia nini?
Nilikwambia unga umeisha.
Aha.
Eh.
Basi sawa.
Unga, sukari na mchele pia uniongezee.
Ah, basi sawa. Basi nitakuja nao.
Sawa.
Lakini nao unga nao umewahi kuisha.
Mume wangu si unajua tena mimi kula. Siku hizi nakula wewe.
Ah, kweli na ndio maana umekuwa mweupe.
Kukaa ndani sana mume wangu.
Utoki.
Sasa nafikiri nitoke nje niende wapi tena mume wangu? Kila kitu naletea ndani eh?
Jamani. Nawe.
Mume wangu bwana.
Basi sawa basi. Basi baadaye basi.
Sawa, hakuna shida.
Basi sawa. Basi sawa basi.
Aya mume wangu.
La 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 la, niseme jana niseme. Hainsambufa. Amaitwa nsita himfeni. Sasa mbona rahisi ni?
Ah, Mpemba.
Ah, kichwa boksi. Hamvipi alo? Ha, hambali. Hantatizo nini alo? Mbona mbutakia jana huoneki?
Ah, ovyo tu. Tumbo linanisumbua bana.
Hatumbo la kusumbua, lakini we hujui kama pona kazi we. Hebu tazama, umechokora mativi ya watu umefungua. Umekuja kuchokora mafeni ya watu yote umechokora chokora, umeacha kama yalivyo. Na wajua mimi niko peke yangu hapa.
Jamani, nimekwambia nimekuja nipe kidogo kiasi niende nikapime.
Hata kama mimi nakupa ndio hicho kiasi cha pesa, si tatizo. Mimi nikulaumu wewe kichwa boksi tu, akili zako zintini. Wajachokora vitu vya watu alafu kisha waondoka bila kutoa hata salamu.
Nikirudi nitakuja kurekebisha.
Hama tatizo si pesa. Pesa mimi nakuwa via. Hampesa hii hapa. Tatizo si pesa. Ah, kamata uke. Uka zako. Tena sasa hivi urejee hapa. Awe kweli rafiki yangu kichwa boksi we. We mbona akili zako ziko kama popo mwitu we? Ah! Ofisi kubwa kama hii nitafanya kazi peke yangu mpipi mie? Hii hata wanya vitu vya watu alafu kisha uka zake bila hata taarifa. Asema umwankojo vipi? Ameshachoka. Antiribua kila siku tu. Haka.
Ingekuwaje?
Yaani mimi mwenyewe jana alishikwa na kitete hatari. Sema kingine, mimi nikushukuru sana. Yaani wewe ni zaidi ya shoga yangu. Alafu kingine, mimi naomba unisaidie kwa leo tu nalala pale kwako.
Wewe nawe unaona ndani hilo kwa shoga yangu.
Najua sana ni ugumu kiasi gani unapata, lakini mimi nakuomba unisaidie, sawa? Nisaidie kwa leo. Alafu kesho yule bwana mkubwa anaondoka.
Anaondoka tena?
Anaondoka tena, hayupo.
Wewe nawe una maisha gani? Anakaa siku mbili anaondoka.
Mimi mwenyewe nashangaa, akikaa hapa akija siku tano siku tatu anaondoka. Mimi hapo ndo anaponichosha, na ndio maana nikamchagua huyu. Sasa huyu nina mpango naye, ushanielewa? Hapa nina mpango wa kumkusanyia vitenge, nataka kaviuza kwa mbele kwa mbele. Ina maana hata huyu mume wangu akifa huko waamini sasa.
Apiga safari jamani. Ila hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo hivyo. Kwa mwanaume siku mbili yupo, siku mwezi hayupo.
Hapo.
Haya.
Hivi hata sielewi, nimetoka naye nyumbani vizuri, nilipofika humu ndani tukawa tumekaa pale mapokezi, mwisho wa siku naona mtu kaanguka na baada ya hapo kupoteza fahamu.
Hebu ungesubiria kwa tuambia taratibu.
Yaani mimi hata sielewi.
Nyamaza basi.
Hey. We kichwa box. Kichwa box we. Wewe. Kichwa box we. Likichwa. Kichwa box. Sasa ndo nini ndo unalala njiani mtu mzima we? Nini sasa? Na kiatu lingine lile kule si ndo uchukue? Kiatu kingine kile. Mbona sasa unalia? Tangu kweli. Sasa vipi?
Mume wangu.
Chini hapa
Sasa ndo kama ulienda hospitali ndo na unajuta lijitu zima unajiraza pale chini pale.
Yaani kwanza nikuulize, kwani ushawahi kumwona mtu ana mimba?
Hivi wewe akili zako zipo sawa sawa kweli? Kwani wewe mtu ambaye mwenye mimba, wewe mwanamke hujawahi kumuona mwanamke mwenye mimba wewe?
Yaani inamaanisha kwamba dalili zake mtu akiwa na mimba kwani anakuwaje?
Hivi wewe unachelewa kweli wewe kichwa box? Dalili za mimba si mtu anakuwa na nini, anajisikia vibaya, mara anajisikia kichefuchefu, mara hivi, si ndio dalili hizo au?
Mimi ndo naanza kusikia kichefuchefu.
Unasemaje?
Yaani mimi hapa nilivyoenda hospitali nilienda kupima mkojo. Nilivyopima mkojo, dokta akaniambia nina mimba mwezi mmoja.
Hivi nikuulize swali. Hivi wewe uko vizuri kweli kiakili wewe? Ngoja kwanza nikuulize swali. Jana ulikunywa nini?
Nilikunywa maji ya moto.
Ndio maana kama ulikunywa maji ya moto
Yaani tumbo lilikuwa linaniuma nikanywa maji ya moto, ndo asubuhi nikaenda kupima.
ndio maana kama ulikunywa maji ya moto, nisikilize nikwambie vizuri. Wewe utapataje mimba mtoto wa kiume? Wewe akili yako leo inaonekana uko vizuri. Kama jana ulikunywa maji ya moto, akili yako iko vizuri. Twende nyumbani. Wewe nyumbani huku. Sasa unakuwaje mwanaume una mimba? Wewe uko vizuri wewe akili yako leo?
Yaani hivyo hospitali ndio wameniambia hivi.
Utakuwaje una mimba? Wewe mtoto wa kiume unasema una mimba, una mimba wewe. Wewe mimba.
Sasa mbona ule mkojo wangu
Twende nyumbani, akili yako leo haiko vizuri.
No.
Eh?
Bebe tumpeleke kwako.
Kwa mnanisaidiaje jamani?
Wewe tumbebe tumpeleke kwako.
Wewe mkongo mume wangu muda sio mrefu anarudi.
Nini? Kwa amkutia hapa mume wangu.
Sio kitu tunafanyaje ndugu yangu?
Kwa mnanisaidiaje jamani?
Basi tumweke chini ya uvungu.
Hey, ili akimchungulia huko chini akimkuta.
Tunafikiri tutafanyaje?
Babu,
Sikiliza. Sikiliza. Tumpeleke kwa box.
Huko twendeni huko huko.
Twendeni. Mbebe. Twendeni jamani.
Sababu nini? Sasa hizi shemeji. Mke wangu vipi? Ah. Safi bwana. Sasa jamani, hapa kuna tatizo kidogo.
Kulikoni?
Hili likichwa box nao nimelikuta limelala huko, aibu tupu nakwambia. Mimi nimetoka hapa naelekea kazini nalikuta limelala huko. Sasa nisikilizeni kwa makini. Huyu asiondoke hapa. Aendelee kukaa hapa hapa. Maana anaweza akaondoka hapa ikaja kuwa aibu tena.
atoki?
Aondoke nani wewe?
Aondoke ndio.
Basi hivyo jamani, baadaye basi. Muangalieni kidogo, si mnajua kama ilivyo. Inaweza ikatokea kitu chochote ambacho sio kizuri.
Mwambie sasa.
Nenda kamwambie, mimi namwambia nini?
Mwambie bwana kama mimi mwanamke wa mtu, mbona uko hivyo? Mimi sipatani naye. Usipatana naye.
Mtu wenyewe yule mwenzangu kaamka kuishi. Ngoja kia alivyo, chimwangalie.
Ah,
Kichwa box.
jamani. Sasa unajikimbiza nini?
Yule alikuwa amechanganyikiwa.
Achana naye bwana.
Jamani.
Ah, bwana Kidali.
Mambo vipi?
Safi bwana, vipi?
Sawa.
Kwema?
Bwana, hebu subiri kidogo. Hebu samahani kidogo.
Ndi. Niambie bwana Kidali.
Hivi unajisikiaje unapotembea na wake za watu?
Bwana sikuelewi nawe unachokiongea. Unaponiambia sasa natembea na mke wa mtu, mimi natembea na mke wa mtu, ushawahi kuniona mimi naongozana naye? Hivi mbona asubuhi ya leo mbona sielewi?
Hivi unajua mke wa mtu anauma?
Ndiyo.
Unajua mahali ya mtu inauma?
Ndiyo.
Sasa ngoja nikufahamishe kitu. Hiyo tabia ya kutembea na wake za watu kama haita kutokea puani siku za usoni, basi muda wowote jiandae.
Sasa mbona nawe Kidali naye sikuelewi nawe unachokiongea ndugu yangu. Unaponiambia mimi natembea na mke wa mtu nani? Mbona unazunguka mbuyu? Hebu niambie basi sasa, nielekeze sasa unachotaka kukisema.
Unajifanya mjanja, si ndio? Mimi sijakukuta pale nyumbani kwangu pale na yule mwanamke wa chumba cha pili. Sijai kukuona kwa macho yangu mimi.
Chumba cha pili kipi? Wewe mimi nakaa chumba hichi. Wewe unakaa chumba hichi hapo. Kutoka chumba chako kinachofuata ndo chumba changu mimi. Sasa mbona unaposema kwamba mimi natembea na mke wa mtu, na yule unayemwona pale mimi ni mke wangu mimi. Ushawahi kuniona mimi natembea na mke wa mtu?
Pale kuna mwanaume ambaye namuona kila anapotoka safari zangu, nikirudi namkuta pale. Nikisafiri nikirudi namkuta pale. Asubuhi, jioni, mchana namkuta pale, na nategemea yule ndo mume halali wa yule mwanamke. Wewe nimekuona mara moja tu na sije kukuona tena.
Ndiyo. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba mle ndani kwenye kile chumba changu na vile vitu vyangu na yule ni mke wangu, kumbe mle ndani kuna mtu. Yaani nikitoka mimi kuna mtu huwa anakuja. Kwa hiyo ina maana kuna jitu linapumua mle ndani eti.
Na sio kulala tu. Chakula napikiwa cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, kanga za mwanamke yule anavaa, na ndo maana mimi nikajua wewe ndo namuibia jamaa yule.
We, je, ndiyo. Mume halali ni mimi Kidali, na yule mimi ni mke wangu, na mimi pale nimepanga mimi. Sema nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unanielewa vizuri? Mimi kazi zangu ni za magari, huwa nasafiri. Na kama nikisafiri nasafiri miezi mitatu ama miezi minne. Na kama nikirudi nakaa siku mbili tu. Ama kama nimerudi jana hivyo nimekaa na kesho natakiwa kuondoka.
Basi kama hicho nachokisema ni kweli, basi mali yako inaliwa kabisa kabisa.
Je,
Tena juzi tu nimemwacha, nasafiri mimi nimemwacha mwanaume pale, na natumaini atakuwepo, hawezi kuwa ameenda kokote kwa tabia anayoiona.
juzi
Juzi tu, na uhakika yule mwanaume atakuwepo mpaka sasa hivi, hawezi kuwa ametoka. Na twende tukamwangalia, lazima
je, nsora kumunyo amugabo nyongi.
Kichwa box vipi?
Ovyo.
Mbona kama umezungwa na jambo hebu hantongoa.
Yaani jambo lenyewe yani kweli inawezekana
Tatizo ni nini?
hapa amenichanganya
Havi.
hivi. Kwa mfano kama dokta vile anaweza akachukua mkojo akapima akachanganya na wa mtu mwingine,
Hayo mambo ya daktari. Kama hajampima mtu huyu, hampima mtu huyu, asema majibu hayo maabara. Mimi sina nilijua lo.
na anaweza akaweka mkojo wa kiume na wa kike wote pamoja, yaani mwanamke akachukua mkojo wake na wanaume akaweka pamoja, afu kwenye kupima akachanganya.
Aka ndo nakwambia hiyo kazi ya daktari. Kama atajapima mkojo wa kike na wa kiume anjua yeye.
Nimeenda ule mkojo ameupima, lakini anasema ule mkojo una mimba ya mwezi mmoja.
Wewe una mimba?
Sio mimi, yaani ule mkojo ndo una mimba.
Aka. Amewewe mkojo si wako? Kama mkojo ni wako basi wewe ndo una mimba. Hapo ndugu yangu kushati wajitiwe. Ehe. Tayari. Hankwambia vipi? Hii dunia kwako ishakuwa mbaya. Wewe ushazuliwa. Watu washankuroga we. Kama wakuroga uende kwa mganga ukachunze. Awe tayari ukushatiwa mimba na hiyo mimba wasema ndo kwanza na mwezi mmoja. Sasa ndugu yangu ikija kafika miezi 9 utakuwaje na huo mwili wako?
Yaani na umwili ni kweli, maana mtu akiniona hawezi kusema ni kitambi, yaani atajua tu itakuwa mimba. Na tatizo alipo kwenye kuzaa, yaani hapa naangalia baada ya kuzaa, yaani mtoto atakuwa ni wa nani?
Kweli wewe kichwa boksi. Kweli ndugu yangu wahenga wanasema ndio yale yale, nyama ndani mfupa nje, ama mfupa nje nyama ndani. Ndio hayo. Kwa sababu hayo mambo yalikuwa tangu zama na jadi, mambo ya Bichanja na Bimboje na Binaliwe hayo. Walikuwa watu wakinchunga tu ndo wanjua huyu mjamzito. He, wauka wapi sasa? He. Salale. We ndugu yangu washakuzulu we. Hii kweli dunia mba. Mie kupata kuona wapi mwanamume ataka wana ujauzito? Wankwambia kweli mambo kunga makuti kunga unga ndo haya. Yule kashakula cha watu ngamiani yule. Ende mavani.
Sasa mambo gani hayo mtoto wa kiume unalia naye?
Kidali ajejilie mwenzio. Tunena mambo jamani, tunena mambo hii jamani. Walimwengu wanapita. Kidali tunena mambo, nakwambia haki ya Mungu.
Hebu nisikilize. Ukienda na jazba hiyo na hasira, huwezi kufanikisha chochote.
Niache Kidali, niache, niache nipande jazba wewe, niache. Niache Kidali. Mwenzo mimi nahangaika kwenye magari huko. Yaani huwezi amini Kidali, yule mwanamke kila baada ya siku 5 ananipigia simu, unga umeisha. Natuma hela ananunua kilo 10. Sasa najiuliza lini jamani, nakula kilo 2 jamani. Kidali niache. Na mama mimi aliniambia laiti kama mama yangu angekuwepo mimi hapa. Mama aliniambia nisioe yule mwanamke mimi. Aliniambia mimi nisimuoe jamani. Jamani mimi.
Hebu nisikilize.
Ndio.
Mimi nimejitolea kukusaidia kwa sababu tabia hii hata mimi sijaipenda.
Ndio Kidali.
Sawa? Sasa nataka tuandae mpango mimi na wewe.
Kidali hapo kwenye mbinu na mipango hapo ndo sawa brasto vizuri hiyo. Mimi nadhalilika.
Sasa nyamaza sasa.
Niache nilie. Najikuta machozi yananitoka tu mimi. Yaani na maana pale mtaani kote mimi naonekana mjinga, bwege, naliwa mali yangu. Inawezekana hilo ni jamaa mimi.
Yaani ukienda hivyo sasa tutakuwa tufanikishi chochote. Yaani kikubwa hapa tuandae mpango na mbinu ambayo tunahakikisha kwamba yule bwana hachomoki.
Lazima tumkamate, na uhakika yule hayuko mbali, kwa sababu juzi tu alikuwepo hapa. Atakuwa ameenda wapi?
Ni kweli, inawezekana, ni kweli, inawezekana, ni kweli. Najikaza Kidali, najikaza.
Wewe huo ndo mwanaume. Mwanaume maana yake kuvumilia mazuri na mabaya pia. Sawa. Kwa hiyo cha msingi punguza jazba, twende taratibu. Mimi na wewe mguu kwa mguu, usipige kelele.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Tatizo
Mi nimekuja nilikuwa na shida. Ni hapa nilienda hospitali kupima mkojo. Sasa ule mkojo nilivyoenda, dokta akaniambia eti mkojo ule una mimba. Sasa nitaka kujua kama una mimba kweli.
sawa. Mkojo wenyewe uko wapi?
Kabaki nao dokta,
Ni kweli una mimba ya mwezi mmoja.
kwani nitaka kujua hiyo mimba inawezekana kutoka,
Kweli inaweza kutoka na hakuna kinachoweza kushindikana kwangu mimi Kokoliko. Kwa kila kilichoingia lazima kitatoka
lakini naweza kumjua aliyetia mimba kwenye ule mkojo.
kabisa.
Ha, kumbe wewe mjinga. Ha, wewe umeingiaje huko ndani? Wewe kwanza ulikuwaje ukatia mimba? Wewe unataje kunitia mimba? Wewe unatiaje?
Ngoja
Wewe unanitiaje mimba? Wewe unaweza kunitia mimba? Wewe unaweza kunitia mimba? Yaani wewe unanitia mimba mimi utalea. Nakuja unanitia mimba tena. Wewe unanitia mimba mimi kweli? Wewe unanitia mimba.
Majirani msaidie, nakufa, nakufa.
Mjinga, huyu anaweza kunitia mimi mimba? Ananitia mimba mimi telea. Ndio huyu ananitia mimi mimba telea. Eti mimi ananitia mimba telea huyu.
Habari yako?
Salama. Salama unaitika. Unaitika salama. Unaitika salama. Unanitika mimi salama. Unanitika salama mimi. Unanitika salama.
Kwani na wewe tulia bana, kwani ndio yana bana.
Unanitika salama. Unanitika salama. Mumshike Yoni Uraga. Yoni Uraga. Kamata. Yoni Uraga mwenyewe. Kamata. Kamata jamani, ataniua. Kamateni.
Tulieni, shemeji basi aishe.
Atakuja kuniua. Yoni Uraga. Yeye ni mwanamke. Mayo! Ikali!
Mbaya mwana.
Kamata Yoni Uraga.
Kumbe jamani, naomba mumshike. Mumkamate miguu jamani, atakuja kuniua.
Ananitia mimi mimba huyu. Sasa wewe tatizo lako wewe nini?
Tatizo sio mimi, tatizo huyu hapa mjinga huyu. Mimi hapa ni ilikuwa hivi, tumbo linauma. Sasa tumbo lilipokuwa linaniuma, nikaona asubuhi niende kupima, baada ya jirani yangu alivyoniambia nikapime mkojo. Mimi nikatoka zangu na kojo langu mpaka hospitali. Unaona, nilipofika hospitali, dokta akaniambiaje, vipimo vinaonyesha mkojo wako una mimba. Kwa hiyo nilikuwa na mimba mwezi mmoja. Mimi nikawa sielewi, nikaenda mpaka kwa mganga, ni haiwezekani mimi niwe na mimba. Nikasema itakuwa nimerogwa. Mganga akanionyesha aliyenitia mimba ndo huyu mjinga, huyu mpumbavu huyu. Ananitiaje mimba? Wewe unanitiaje mimba? Unaniambiaje mimi? Mimi ananitiaje mimba? Mimi nataka nimrudishie. Na mimi nimrudishie tu hapa, yaani hapa haiwezekani.
Hili nalo neno. Wewe bwana unaitwa nani?
Nene Mshamba Mwanampati.
Sasa mimi mwanangu anaitwaje Msamba? Mimi mwanangu anajua, mimi nataka mwanangu awe na jina langu.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Shinyanga vijijini.
Ehe, na hapa Dar es Salaam na mwenyeji wa wapi? Unaishi wapi na maanisha?
Hapa Dar es Salaam mimi sehemu ninazozijua ni Tandale, pale nimekaa miezi miwili, nikaja nikaondoka, nikarudi nikakaa miezi mitatu. Brother, wewe umekaa Tandale?
Ndio. Ndiyo, nimekaa Tandale mimi. Mimi nimekaa Tandale pale. Baada ya kukaa Tandale nikaambia kuna mtu anatembea na mke wangu. Nilipoambia mimi nikaamua bora kuhama.
Basi yule mtu yule ambaye anatembea na mke wako nilikuwa ndo mimi.
Kidali.
Ah, basi shemeji, shemeji. Shemeji.
Baada hapo tukaja kamia Buza. Pale nikakaa miezi miwili, nikarudi kijijini, nikaja tena nikakaa miezi mitatu, nikarudi kijijini. Ndo akanipigia simu, ndo nimekuja Mbagala.
Kona Buza ulikuja?
Kwa hiyo wewe bwana, hakuna sehemu nyingine unayoijua kwa Dar es Salaam hii isipokuwa sehemu alizokuwa naishi huyu bwana na mkewe.
Ndo hamna.
Kwa hiyo hizo sehemu zote uliwapa mimba au ilikuwaje? Kwa hiyo ukaona yani kusema kumtia mtu mimba ndo kaja kwangu mimi, ndio?
Nimekutiaje mimba tena?
Jinga nini?
Nimekutiaje mimba? Kwa mimi nilikuwa naomba tu mnisamee ndugu zangu. Nilikuwa naomba msamaha. Nilichokuwa naomba kutoka kwenu ni msaada wa nauli niweze kufika nyumbani Shinyanga.
Kwa hiyo baada ya kutembea na mke wangu nimehama kila sehemu na wewe upo na bado nikupe nauli mimi uondoke. Kidali, niache.
Subiri. Sasa ngoja, ngoja. Kwa wewe unataka kwenda kwenu Shinyanga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe yani wewe ukienda kwenu uko Shinyanga, akienda kwao afu mimi inakuwaje yani kuhusu mwanangu yani?
Kichwa boksi, hebu subiri kwanza.
Blaza, si unajua mimba za Dar es Salaam kama zina gharama au juu hilo swala?
Sawa. Sikia. Huyu tusafiri naye. Wewe kwani mchana huu ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa nikitoka hapa naelekea zangu ofisini. Na kesho mimi ndo nasafiri.
Sasa sikia. Huyu tutoke naye, tuna naye hadi ofisini kwako, atalala huko huko na kesho tuna usafiri naye tu.
Sasa labda nikuulize swali. Kwa hiyo tukikufikisha pale Shinyanga mjini,
Yani nikishafika Shinyanga tu pale mjini ndo tabu. Kwenda kijijini sio shida wangu mimi. Nilikuwa naomba mnisaidie tu hilo.
Sawa. Basi haina tatizo.
Basi tusafiri naye.
Usijali. Twende ukalale ofisini, kesho utaenda kwenu Shinyanga.
Narudi.
Tunaenda moja kwa moja.
Wewe si hamna shida. Wewe si kikubwa ufike Shinyanga.
Sio mke wangu.
Sasa alafu
Huyu tunasafiri naye.
Usijali.
Wewe usijali, tunasafiri naye.
umeona bwana? Sasa mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja, maana wale jamaa jinsi walivyomchukua, yaani wanamfanya fanya hivi, wanampangusa pangusa michanga, anambia twende, haina shida. Wakasema anampeleka Shinyanga.
Asalale. Ndugu yangu tayari hapa hapana jambo.
Eh?
Huyo kashakuwa bi harusi huyo. Wewe fikiria na watu wenyewe walikuwa na mabavu mabavu hivi?
Yaani sio sana lakini majiant hivi.
Walikuwa si walikuwa wakimdasadasa, mara walikuwa wakimfanya fanya hivi, wakamburura. Kama walikuwa na mabavu ndugu yangu hapo inatumika siasa. Huyo tayari alikuwa akimdasadasa, walikuwa wakitumia akili. Washanchukua na haoneki tena huyo. Tayari
Kwa hiyo ashampeleka.
washampeleka Shinyanga, haonekani tena huyo.
Unajua nilikuwa najiuliza mbona hao jamaa anampeleka kwa wema hivi?
Watu sasa hivi wanatumia akili. Si mabavu mabavu tu nini hivi hivi, taratibu tu ankuburura, taratibu tu hivi. Nimeona kama salama vile, huko hakuna usalama.
Je, nilikuwa najiuliza si mbona wamekuwa wakarimu hivi? Karibu.
Karibu.
Asante.
Nini shida?
Nilivyolichomeka kwenye umeme, limezunguka kidogo tu limezima.
Hii kapasta hii. Hii kapasta.
Basi ndio uchokore. Dada usijali. Msubirie.
Hii kapasta hii.
Haya, tuliwapeni sasa hilo nayo chokora halafu kisha uende zako. Nimeo hivyo.
Ah, imezima tena.
Salale.
Toba.